Ndugu zangu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu pendwa ya Tubuni na Kuiamini Injili TV. Mimi wenu mtumishi wa Mungu Paulo Marosha, na leo nimetembelewa na mtumishi wa Mungu huyu hapa, naye atakuja ajitambulishe, nitampatia nafasi ajitambulishe. Kwa nini atutembelee? Nafikiri kuna changamoto ya kuelewana katika mafundisho, hasa fundisho juu ya Mungu wa Biblia. Huyu ndugu yangu anaitwa, wacha jitambulishe alafu twende kwa pamoja. Karibu ndugu yangu.
Mimi kwa majina naitwa Narasco Fidelis Lumenela.
Na ni wa kanisa gani? Tuambie.
Mimi Mwadventista Msabato.
Asante. Yeye ni Msabato wa General Conference, maarufu kama hivi wa Sabato GC. Pamoja na mimi mtumishi wa Mungu, mimi naitwa Paulo Marosha, mimi ni mwana matengenezo wa Kiadventista wa Sabato. Sasa kwa nini ametufikia hapa ndugu Lumenela? Ametufikia hapa kwa sababu ya fundisho ambalo tunatofautiana. Siku moja alinisikia nikihubiri katika redio Ilas ambayo tumeendelea wengi kuifuatilia. Redio Ilas nilipokuwa nikihubiri alikuta ya kwamba akadai nafundisha uongo juu ya Mungu wa Biblia. Na mimi nilipokuwa nikichunguza chunguza nikakuta aliandika karatasi kama hii. Hii ni kabrasha akitetea Utatu Mtakatifu. Sasa tuko hapa na mada ambayo tumeiweka sasa kwamba tuamini nini sasa, uungu au utatu? Maana mimi tayari ninatetea uungu na ndugu yangu hapa anatetea Utatu Mtakatifu. Sasa ni mada ambayo tutakuwa nayo, tuamini nini sisi kama watu wa Mungu au Waadventista wa Sabato. Sasa kabla hatujaenda kuanza, wacha tuombe halafu nitaanza mimi. Kwa hiyo nitaanza mimi, nitachukua dakika 15 na yeye atakuja kuchukua dakika 15. Baadaye nitachukua dakika 10 na yeye atachukua dakika 10. Alafu tutaanza kuulizana swali kwa jibu, swali kwa jibu. Na ninafikiri tutakuwa waaminifu pia kwa muda. Muda wetu tutaweka hapa. Kwa hiyo wewe mpenzi msikilizaji, karibu, usiwaki tu kuwa unasikia hapo. Fuatilia, sawa? Kwa tutaweka hapo, tutaweka muda wetu vizuri kabisa hapa ili tuweze kujua. Wacha tuweke hapa stopwatch yetu ambayo itakuwa ikituongoza muda. Haya basi tuweze kuomba alafu tuingie kwenye mada husika. Tuombe. Haya, tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya yote ambayo umeendelea kutujalia. Watoto wako tunakuita kwa sababu tunatamani tukaweze kujifunza na kuweza kuelewa wewe uliye Mungu wa pekee wa kweli, na ya kwamba umemtuma mwanao Yesu Kristo aje hapa duniani. Baba, tunaomba ukawe pamoja nasi, malaika zako wakituongoza, hekima yako na maarifa yako yakiwa pamoja nasi. Anza nasi tafadhali Baba hata mwisho, kwani tumeomba kwa jina la Yesu, amina. Aya, asanti sana. Sasa karibuni wote. Kwa hiyo mimi hapa nitachukua sasa dakika 15 ili niweze kwenda kuweka mada vizuri. Niweke mada yetu hapa vizuri. Wacha tuweke muda. Tuweke muda ndio utakuwa ni utaratibu wetu. Maana lazima tuwe na utaratibu. Haya, sasa wacha tuweke muda hapa. Kwa Bwana Lumenela tutatumia stopwatch, itakuwa inahesabu hapa. Ikifika 15 tuko hapa wote, utaniambia sawa? Tunaanza. Haya.
Kwanza ndugu yangu, ndugu zangu mnaotusikiliza, sawa? Mungu wa Biblia ni Mungu ambaye anataka tumfahamu. Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 17 fungu lake ni la 3, Biblia takatifu inasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo Mungu anataka tumjue, hataki tusimjue, anataka tumjue. Na kwa sababu yeye ni Mungu wa kweli, anataka ajidhihirishe kwetu kupitia maandiko, namna ambavyo amejifunua. Lakini shetani na yeye hataki tujue Mungu, anataka tusimjue. Kwa hiyo kujifunza kuhusu Mungu ni kutaka kumjua Mungu wa kweli wa Biblia ni nani. Ukienda makanisani kila siku, hata kama ungekuwa unaenda kiasi gani, lakini kama utajua Mungu anayeabudiwa katika Biblia, basi utajikuta unaabudu kitu ambacho hakieleweki. Sasa Biblia ni kitabu pekee ambacho kinaweza kumweleza Mungu, anaweza akaelezeka Biblia. Lakini sisi sote ni Waadventista wa Sabato, japo mwingine ni mwenye matengenezo, mwingine ni wa mfumo. Kwa hiyo sasa tutakubaliana mambo kadhaa. Kama atatumia roho ya unabii ni uhuru wake, ni sawa, mimi naamini. Kwa hiyo wale ambao mnatusikiliza, kama itakuwa ni wa Jumapili, basi mjue ya kwamba tutatumia Biblia. Kama atatumia roho ya unabii atatumia, lakini mimi nitatumia Biblia hasa, nitabaki na Biblia sana, maana mimi napendezwa na kutumia Biblia kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa niulize swali la kwanza ambalo tutaweza kama mada yetu ambayo inavyosema, tuamini nini katika Biblia kuhusu Mungu? Tuamini nini? Mimi nitasema jambo la kwanza, tuamini uungu. Kwa nini uungu? Katika Matendo sura ya 17 aya yake ni ya 26. Tusome 36 tafadhali. Nisome 26, samahani, 26 na 27. Itakuwa jambo njema. Matendo ya Mitume 17. Nitaweka maandiko kadhaa ambayo yatasema hivyo. Nitasoma 26 mpaka 27. Wacha nisome 29 moja kwa moja. Matendo ya Mitume 17 fungu la 29, Biblia inasema, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kuzani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Kwa hiyo katika Biblia tunaambiwa kuna kitu kinaitwa uungu. Uungu nimekisoma kwenye Matendo ya Mitume 17:29. Hiyo nimekisoma. Kwa hiyo sijaja na neno kutoka huko nje nikaliweka, hapana. Uungu upo katika Biblia, kwa hiyo nimesoma. Na nimesoma andiko la kwanza, nataka nisome na andiko la pili tena. Ninasoma Petro wa pili sura yake ni ya kwanza aya yake ni ya 3. Petro wa pili sura ya kwanza, kalamu hii hapa, aya yake ni ya 3. Petro wa pili sura ya kwanza aya ya 3, Biblia inasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima. Uweza wake wa uungu, huyo ni Yesu, ametukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Kwa hiyo hata sisi tunafaa kuwa washirika wa tabia ya uungu. Tabia ya uungu ni tabia ambayo Mungu ako nayo.
Kwa hiyo sisi tunatakikana tuwe na tabia ya uungu, si tabia ya utatu. Tabia ya uungu. Kwa hiyo ninasema watu waamini uungu kwa sababu katika Biblia tunaitwa tuwe washirika wa tabia ya hii ya uungu, si ya utatu. Hiyo ni jambo, andiko la pili nimetoa. Lakini ngoja niende tena jingine, nitoe maandiko matatu, maana ushahidi lazima uwe wa watu wawili au watatu. Kumbukumbu la Torati 15 fungu lake ni la 19, anasema hivi: jambo na lisibitike kwa ushahidi au vinywa vya watu wawili au watatu. Kwa hiyo nimetoa maandiko mawili yakizungumzia uungu, huo ndo tutaamini eh? Naenda andiko la tatu, Warumi 1 aya yake ni ya 20. Kitabu cha Warumi 1 aya ya 20, Biblia inasema hivi: kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na uzuru. Kwa hiyo Yesu ana uweza wa milele, Yesu ana uungu wake, Yesu ana uweza wa milele na Yesu ana uungu wake. Ikiwa Yesu ana uungu, Baba ana uungu, na sisi tunaitwa tuwe na tabia ya uungu. Kwa hiyo swala zima la uungu lipo katika maandiko. Naomba kalamu mtumishi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu nani ndugu yangu Rumenera, utakapokuja hapa sawa eh? Utakapokuja hapo ukatumia dakika zako 15 tuonyeshe utatu katika maandiko. Unaona maandiko nimetoa hapo yanaonyesha uungu. Jambo la kwanza, hoja yangu ya kwanza, ukija ukitaka tuamini utatu, tuonyeshe utatu katika maandiko uko wapi, tuonyeshe, usiache. Hiyo ni kazi ya kwanza nakupatia. Nimetoa maandiko matatu eh. Kwa hiyo tuko na uungu. Sasa swali, uungu ni kusema nini? Ni kuamini nini? Au ukisikia uungu ni kuamini nini? Twende tena. Haya, kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 8 aya yake ni ya 5, 6 na 7. 5, 6 na 7. Anasema, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi. Kwa hiyo Biblia inajua kwanza mbinguni na duniani kuna mabwana wengi, mpaka mabwana shamba na mabibi harusi eh? Wako hapo. Lakini Biblia pia inatambua ya kwamba mbinguni na duniani kuna miungu. Kuna miungu ya mbinguni. Wako watu wanaamini jua, mwezi, hizo miungu ya mbinguni. Hata Lusifa mwenyewe ni mungu wengine, maana alikuwaga huko zamani. Kwa hiyo miungu ni mingi na mabwana ni wengi, sawa eh? Sasa kwetu sisi kukoje? Fungu la 6. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Kwa hiyo kwanza katika Biblia ukiulizwa Mungu wa Biblia sema ni mmoja tu ambaye ni Baba. Ishia hapo. Sawa eh? Lakini Biblia inaendelea kusema ambaye vitu vyote vimetoka kwake na sisi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja, yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake yeye vitu vyote vimekuwako na sisi kwa yeye huyo. Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote. Kwa hiyo si wote wanajua. Kuna kina Lumenera hapa, wao wanatetea utatu, hawajui kama kuna Mungu mmoja ni Baba na Bwana wetu Yesu Kristo ni mmoja. Sasa watu wanaweza kuuliza sasa, kwa nini Yesu anaitwa Mungu katika maandiko? Ngoja nimalize kabisa hiyo hiyo, maana tumeona katika uungu kuna Baba lakini kuna Bwana mmoja. Mungu wa Biblia anaitwa Baba, lakini kuna Bwana mmoja Yesu. Tunasoma wapi tena? Tunasoma Waefeso sura yake ni ya 4 aya yake ni ya 4. Biblia inasema hivi: mwili mmoja na roho mmoja. Roho Mtakatifu ni mmoja eh? Ni roho ya Baba na roho ya Mwana, Roho Mtakatifu, roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja.
Hiyo Yesu mmoja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Angalia fungu la 6. Mungu mmoja naye ni Baba wa wote. Kwa hiyo Mungu mmoja ni Baba wa wote. Kwa hiyo Yesu anamuita Baba, Roho anamuita Baba, sisi wanadamu tunamuita Baba. Hata ukisoma Malaki 2:10 anasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba sio mmoja tu? Kwa tuliumbwa na Mungu mmoja ambaye ni Baba. Na kwa sababu hiyo huyo Baba sasa aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye pekee, huyo ni Yesu. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda dunia akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nakuja sasa kwenye utatu, maana huko kuko na shida. Leo dunia ya leo iko na fundisho inaitwa Utatu Mtakatifu. Hii fundisho ni ya shetani. Nitakuja nithibitishe baadaye kwamba ni ya shetani, si ya Mungu. Kwa hiyo hata hapa ndugu yangu hapa ako na fundisho hiyo ya shetani. Nitathibitisha hiyo. Ngoja nitampa dakika 15 alafu nitarudi dakika 10. Nitathibitisha kwamba ni ya shetani. Hakuna andiko moja atatoa hapa, nitaliacha. Na ninaomba leo ujifunge kiuno Twende mpaka dakika ya mwisho. Usipate shida, utwende wote pamoja mpaka mwisho. Kwa hiyo nitathibitisha kwamba kila andiko ambalo litatolewa hapa nitashughulika nalo. Mungu mmoja ni Baba, yuko na mwanaye, na hao wana roho yao, Roho wake Mtakatifu. Kila ambacho tunapumua sisi, sisi ni binadamu, tunachopumua tuna roho, pumzi ya uhai, hiyo ni roho ya Mungu. Lakini kuna roho anayotumia Mungu yani kuishi uzima wake, hiyo ndio inaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama sisi tulivyo na roho, Mungu atumii hewa yetu hii kupumua, yeye anatumia Roho Mtakatifu maisha yake yote, ndio uzima ambao anao. Na ndio maana wote watakaopewa uzima lazima wapewe Roho Mtakatifu kwanza, neema ya Mungu ibadilishayo. Haya, kwa hiyo kuna Roho wa Mungu, si mtu mwingine pembeni atakuja na Mungu Roho. Mungu Roho hayupo kwenye Biblia eh? Natoa hizo mambo ya Mungu Roho hayapo kwenye Biblia. Sasa hii fundisho ya utatu hii ni ya Roma. Unaona hiki kitabu eh? Nimemwekea hapa hiki kitabu kinaitwa Bustani ya Katekista eh? Nataka niwaonyeshe. Ukisikia fundisho ya Roma ni ya ajabu sana. Na Wasabato ni Waroma wa leo. Kwenye fundisho hii usishituke, ni Waroma wa leo. Kwa nini? Twende tusikie 130. Hapa wameandika fungo ya Utatu Mtakatifu. Mimi nasoma. Tumejaribu kuwajibu ndugu zetu Waislamu kuhusu Utatu Mtakatifu eh? Anasema, wacha niende kwenye pointi. Kwa kadiri ya imani yetu sisi Wakatoliki, katika Mungu mmoja kuna nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na mwingine huyo hapo, si Waroma peke yao, Waroma na huyu Rumenera ana fundisho ya utatu. Kwa hiyo misingi ya imani ya Wakatoliki kwamba katika Mungu mmoja kuna nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hii ni fumbo ya imani kwa Wakatoliki, ni msingi wa imani wa Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki jingine liko linasali Jumamosi na lenyewe lina msingi wa imani ya utatu kama wao hawa hapa nimenukuu tu. Kwa hiyo kuna Wakatoliki wanaosali Jumamosi na wenyewe wanaamini hiyo utatu, sawa? Wana Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Lakini Mungu wa Biblia hana nafsi tatu. Kwa nini? Naomba nisome kitabu cha Waebrania sura yake ni ya kwanza, aya yake ni ya kwanza, alafu nipumzike, nigoje fundisho jingine hapo. Sura yake ni ya 3 eh? Anasema hivi: yeye kwa kuwa ni mung'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Kwa hiyo Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu. Mungu ni nafsi, ana nafsi moja eh? Ni nafsi moja. Mungu ni nafsi moja, si tatu. Kwa hiyo tutakuja tusikilize wana utatu, sijui walitoa wapi hizo tatu. Na ukija utupe andiko, Mungu ana nafsi tatu, utuonyeshe ni ya kwanza ni hii, ya pili, alafu tutakuuliza Mungu mwenyewe ni wa nne au itakuwaje? Kwa hiyo kwa nini Yesu anaitwa Mungu? Labda nitoe hiyo sababu alafu nitulie sasa. Fungu lake ni la 4, niko na dakika moja bado haijaisha eh? Fungu la 4 anasema kwenye Waebrania 1:4, amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Kwa hiyo Yesu ana jina la urithi, sio kwamba yeye ndiye Mungu Baba, hapana. Yeye amerithi jina. Ni kama mimi naitwa Paulo Marosha, nikirithi jina la Marosha, siwi mimi ndo Marosha. Kuna mimi, kuna Marosha. Sawa, hata huyu anaitwa Lumenela, amekuja na jina Lumenela, lakini ni jina ya babu yake. La kwake ni
Nolasco.
Nolasco. Hii ndo yake. Anaitwa Nolasco Lumenela. Hiyo ndo, lakini tunamuita Lumenela maana ni yake, ni ya babu yake. Mimi siwezi kuitwa Lumenela kwa sababu ukoo ya Lumenela siijui. Sawa. Hiyo ni hivyo. Sasa niko na sekunde 14. Kwa hiyo sasa ndugu zangu wacha nitoe muda sasa na yeye akuje atusikilize. Mimi nimetoa hiyo fundisho ya utatu ni ya Wakatoliki, waachaneni nayo, aminini uungu. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Wacha tuliseti muda tuanze upya haya.
Naam.
Tuanze sasa, tuendelee.
Kwa majina naitwa Nolasco Fidelis Lumenela. Nipo katika nyumba hii kwa ajili ya kutetea kile ambacho Biblia pamoja na roho ya unabii tunavyoiamini kama watu wasafirio, hususan kanisa la kweli la Waadventista wa Sabato. Kumekuwepo na mafundisho mbalimbali katika siku hizo za mwisho ambayo yamekuwa yakitumika na wahubiri mbalimbali, akiwepo ndugu yangu rafiki yangu kipenzi Paulo Marosha, naye pia akifundisha fundisho ambalo linapingana na Biblia na roho ya unabii. Lakini pia wapendwa, kigezo cha kwanza cha kutambua wahubiri hao wanaopotosha ukweli, lazima tutumie neno la Mungu. Kitabu kile cha Zaburi 119 mpaka 105, Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Isaya 34:16, Biblia inasema neno linasema wazi, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Kuna majibu yote kwa wale wasafirio. Na Waadventista wa Sabato, kwa kuwa tunaamini kitabu cha Biblia, neno la Mungu takatifu pamoja na roho ya unabii, kwa mujibu wa Isaya sura ya 8:20, Biblia inasema na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawa sawa neno hilo, bila shaka kwao hapana asubuhi. Nabii wa Mungu Ellen G. White anaandika katika Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa 215, Uzima katika Neno, ile aya ya chini, nabii ameandika hivi: imetupasa kutafakari fungu kwa fungu na kutambua mawazo ya Mungu anayotuwazia kuhusu fungu hilo, kulitafakari fungu hilo ili likae vizuri. Na shetani amekuwa akitilia shaka baadhi ya maneno ya Mungu. Imekuwa ni mbinu inayofaulu kuwaletea uasi wanadamu na kuwafanya kuwapoteza bila tumaini katika magereza yao ya uasi. Mungu ametoa nuru ya kuwagundua walimu hao wa uongo kwa kulisoma neno la Mungu. Na Ellen G. White pia anaandika katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa 139, paragrafu ya pili, anasema wale wanaoacha kufuata maandiko matakatifu yaliyo dhahiri ambayo ni uwezo wa Mungu hukaribisha roho za mashetani. Wajumbe wa shetani huenda bega kwa bega na mahubiri ya Injili. Pendwa msomaji, tusome pia kitabu kile katika maandiko matakatifu. Kwa nini Biblia inakubali Utatu Mtakatifu? Kristo akiwa katika huduma hii katika siku hizi za mwisho, Yesu alitabiri kitabu kile cha Mathayo sura ya 28, wakati Yesu anatoa agizo, basi enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini leo hii fundisho hili limeonekana kana kwamba hiyo kauli kwamba ni ya Wakatoliki, kitu ambacho sio fundisho la Wakatoliki, ni maneno Kristo mwenyewe aliyoyasema. Na kwa kuwa Waadventista wa Sabato tunaamini Biblia kabisa kama kiongozi pamoja na roho ya unabii, nabii wa Mungu pia ameandika katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ule 175 paragrafu ya pili kwamba nuru moja isipojaliwa huleta giza la kiroho. Hivyo basi, kulingana na wahubiri hawa wa siku hizi za mwisho, wanapokuwa wakipuuza nuru mojawapo, wanakuwa vipofu na pia wanakuwa viongozi vipofu.
Na kwa kuwa amesema wazi kwamba kauli ya Utatu Mtakatifu sio fundisho la Biblia, na wakati tunaona wazi Kristo akiwa hapa duniani alisema wakabatizwa watu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na huyu amesema wazi kwamba eti ni kauli ya Wakatoliki, kitu ambacho ni maneno ya Kristo mwenyewe aliyoyasema. Na kwa kuwa Bwana Malosha pia anakubali roho ya unabii, tutasoma katika Tumaini la Vizazi Vyote tuone, je, Utatu Mtakatifu nabii wa Mungu Ellen G. White je, aliandikeje? Naomba nisome kitabu kimoja, kitabu kinachoitwa Tumaini la Vizazi Vyote. Halafu baada ya kuwa nimesoma atakuja kanushe, je, haya maandiko tuyaamini ama tusiyaamini? Na kwa kuwa tuna nuru ya vitabu hivi, basi tutaenda tusome kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote, na kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 380 paragrafu ya pili, tuone je, ikiwa fundisho hili la Utatu Mtakatifu lipo katika vitabu vya Ellen G. White nabii wa Mungu wa siku za mwisho, je, tuamini ama tusiamini? Nami naenda kusoma kwa wale wasafirio wanaoamini vitabu hivi vya nabii wa Mungu Ellen G. White. Roho ya unabii inasema, na nakaribia kufika, na inasema ni kichwa kidogo kimeandikwa kusudi kuu la Roho Mtakatifu. Nabii anasema uovu, uwezo wa uovu, narudia, uwezo wa uovu ulikuwa ukiongezeka karne hadi karne, na utiifu wa watu kwa vitendo viovu ulikuwa unashangaza. Dhambi ingeweza tu kukabiliwa na kushindwa kwa uwezo wa nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe, ambayo ingekuja katika uwezo tele wa uungu. Hivyo basi, ikiwa nabii wa Mungu Ellen G. White ameandika wazi kwamba dhambi ingeweza tu kukabiliwa na kushindwa kwa uwezo wa nafsi ya tatu, tena amesema ya Utatu Mtakatifu. Lakini Bwana Paulo Malosha yeye anasema wazi kwamba hii kauli nabii wa Mungu hajawahi kuiandika. Lakini kwa kuwa tunaona wazi kwamba Ellen G. White nabii wa Mungu wa siku za mwisho akielezea habari hii kwamba dhambi tu ingeweza kupingwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na hii amezungumzia wazi kwamba katika nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Sio tu hiyo wapendwa, tukisoma Dhiki Kuu Inakuja, nichukue kitabu hapa ninacho, Dhiki Kuu Inakuja. Naam, Dhiki Kuu Inakuja, ukurasa wa 85. 85, na paragraph ile ya pili, paragraph ile ya tatu anasema uovu ulikuwa ukirundikana kwa karne nyingi na ungeweza tu kuzuiwa na kupingwa kwa uweza mkuu wa Roho Mtakatifu. Nafsi ya tatu ya uungu ambaye angekuja si katika nguvu iliyopunguzwa bali katika utimilifu na uwezo wa uungu. Kwa hii inadhihirisha habari ya Roho Mtakatifu kwamba dhambi ingepingwa tu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini pia imekuwepo ikisema wazi kwamba
Nionyeshe.
Waadventista wa Sabato kwamba wanafundisha Mungu watatu. Pendwa msikilizaji, Waadventista wa Sabato, kanisa la Mungu la siku za mwisho la kweli, hawaamini hivyo anavyofundisha huyo. Waadventista wa Sabato tunaamini kwa mujibu wa Biblia katika sura ya 4 kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati 6. Hebu naomba nisomee.
Kumbukumbu la Torati 6 ngapi?
Na 4.
4, ngoja nifike hapo chap chap.
Fika hapo, fika hapo.
Nasema hivi: Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Na. Sikiliza e Israeli. Na. Sawa. Bwana Mungu wetu ndio nini?
Mmoja.
Ndiye mmoja. Lakini huyu yeye anasema kwamba tunafundisha Mungu watatu, la sivyo ni Mungu mmoja aliyejifunua katika nafsi tatu. Na tumesoma katika Tumaini la Vizazi Vyote nabii wa Mungu akiandika Kuhusiana na Utatu Mtakatifu, kitu ambacho roho ya unabii imekisema. Lakini kwa mujibu wa Warumi sura ya 3:30, naomba hiyo aya. Biblia inasema kama kwa Mungu kweli ni mmoja, na kwa maandiko hayo wanaamini Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama tulivyosoma katika roho ya unabii. Wahubiri hawa wamekuwa wanatia shaka somo hili, lakini pia kwa kuwa tunaamini roho ya unabii, ndio maana yenyewe iko dhahiri na kuweka wazi zaidi kwamba Waadventista wa Sabato tunakwenda kabisa sahihi kulingana na maandiko matakatifu, wala sio maandiko ya Wakatoliki, maana Biblia sio ya Wakatoliki. Pia anasema tunapoenda sehemu nyingine kuhusiana na habari hii, na nitasoma dondoo moja ambayo ni maandiko ya awali. Maandiko ya awali ukurasa wa 239 peji ya 3. Roho ya unabii nasema, na jeshi lote la mbinguni waliwatazama kwa huruma na upendo wale ambao kwa matarajio ya dhati walipenda kumwona aliyekuwa mpenzi wa nafsi zao. Huyo ni Mungu, kwamba Mungu pia ana nafsi. Na Biblia inasemaje kuhusu nafsi? Sura ya 5 kitabu cha Waefeso 33. Lakini kila mtu ampende mke kama nafsi yake. Biblia inatambua na roho ya unabii kuwa ni nafsi hai. Yesu anasema kuhusu nafsi ya Baba katika Yohana sura 17:11, walakini mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hao. Neno uwalinde, hii nafsi ya Baba, kwani hakuna ulinzi bila uhai au nafsi ya uhai. Unaposoma katika Yohana sura 15 aya yake ya 16, Kristo anasema, Yesu anasema, lolote muombalo Baba awapeni. Hii ni nafsi ya Baba kati ya zile nafsi tatu za milele. Je, na roho ya unabii inasemaje kuhusu nafsi ya Baba? Ellen G. White anaandika katika maandiko pia ya awali ukurasa wa 39 kwa wale wenye kitabu hicho, paragrafu ya kwanza, anasema mara Yesu akapaa kwa Baba ili kusikia midomoni mwake kuwa amekubali kafara yake na kupokea mamlaka yote mbinguni na duniani. Hivyo basi Yesu aliporipoti kwa Baba mbinguni na nafsi ya Baba ikiongea kupitia mdomo wake, kwani je, kuna namna ya kuweza kuongea bila mdomo? Baba maana yake kwa tafsiri hii alikuwa akiongea, maana kinachoongea ni nafsi na kinachoongea ni nafsi kati ya zile nafsi tatu za milele. Yesu pia naye katika nafsi ya pili anaitwa Mwana. Tuchunguze Biblia na roho ya unabii kuhusu nafsi ya pili ya Mwana. Biblia inasema katika Yohana 17:1, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema. Kwa ukweli huu Biblia inathibitisha kwamba Yesu ni nafsi kwa maana ya kutembea ama kuongea. Maana kinachoongea lazima kiwe nafsi, kiwe nafsi iliyo hai. Lakini pia unaposoma sita kitabu cha Yohana 62, Tito 2:14, Biblia inasema Yesu ana nafsi. Je, roho ya unabii nayo pia inasemaje kuhusu nafsi? Anasema nafsi ya pili ya mwana. Ellen G. White kitabu kile cha Pambano Kuu, ukurasa wa 14 paragrafu ya pili, nabii anaandika juu ya njia ambayo Kristo angepitia muda si mrefu, lazima ingefunikwa na giza kuu la kutisha kadri ambavyo angeifanya nafsi yake kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Hivyo basi Kristo pia naye pia ana nafsi, na pia hata Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa 368 katika paragrafu ya kwanza nabii anaandika, Mungu haishi kwa nafsi yake, yeye daima huwahudumia viumbe vyake. Kumbe mpenzi msikilizaji, karamu ya roho ya unabii na Biblia, Mungu ana nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na anasema wazi kwamba tumalize katika nafsi ya mwisho, yaani nafsi ya tatu ya Roho Mtakatifu. Je, nayo ni nafsi hai au ni upepo?
Kuna fundisho baya potofu ambalo shetani amekuwa akilitumia dhidi ya wahubiri waongo wakifundisha mafundisho ambayo hayapatani na neno la Mungu. Sura ya 20 Matendo ya Mitume 23, Biblia inasema isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema. Kumbe Roho ni nafsi, maana anasema kama Baba anavyosema na Mwana kama anavyosema. Biblia inasema katika Warumi 8:26 Roho hutuombea kwa kuugua. Hata Yohana sura 16, mpenzi msikilizaji, Roho anaongea. Hii ni nafsi katika zile nafsi tatu. Kanisa la Mungu la kweli la Waadventista wa Sabato linaamini Mungu mmoja aliyejifunua katika nafsi hizo tatu kama tulivyosoma ushahidi katika Biblia na roho ya unabii. Lakini hawa wahubiri waongo wamekuwa wakipotosha ya kuwa Waadventista wa Sabato wanaamini Mungu wa utatu, kinyume na wanavyoamini. Hapo tambua msomaji, tambua hapo wanaongozwa na shetani, kwa sababu sura ya 8 kitabu cha Yohana aya ya 44, shetani yeye anaitwa ni baba wa uongo, na wale wote wanaofuata habari ya shetani, mafundisho yake, basi wanakuwa wakiongozwa na shetani. Hata Isaya mwana wa Amos 29:16 Biblia inasema hawa watu wanapindua mambo. Lakini pia kumbukeni wapendwa, shetani yupo kazini. Maandiko yanatoa ushahidi sana juu ya walimu hawa waongo watakaotokea katika siku hizi za mwisho, pia akiwemo na Paulo Malosha katika Timotheo ya kwanza aya yake ya 4 aya yake ya kwanza kwamba Roho anena waziwazi. Roho anena waziwazi. Hii ni nafsi, kwa sababu inanena ya pili ya Mungu ya kuwa nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, na huyu amejitenga na SDA, kanisa la Mungu. Hivyo basi ameamua kuanzisha taasisi ya kwake akifundisha mafundisho ambayo hayakubaliani na roho ya unabii pamoja na Biblia kama kiongozi. Roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, mojawapo ya fundisho hili la uongo eti ni kukataa kwamba Yesu hajasema watu wabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, eti ni kauli ya Wakatoliki, kitu ambacho si fundisho la Wakatoliki, ni fundisho la Kristo mwenyewe aliye mfalme wa wafalme. Na roho zidanganyazo kupinga kile kisemwacho na Biblia kuhusu Utatu Mtakatifu. Mimi nipende kuishia mahala hapa, nitaendelea na somo lingine hapo baadaye. Mungu awabarikini kwa kunisikiliza. Tuchanganue na tuangalie na kutafakari kila ambacho Biblia imekisema na roho ya unabii kwa wale wanaoamini roho ya unabii. Bwana wabariki kwa jina la Yesu. Amina.
Amina. Haya, tuwashukuru tena kwa sababu mmetusikiliza hatua ya kwanza. Mimi ni mwalimu pia nakuwa kama mwenyekiti. Kwa hiyo umesikiliza upande wangu na umemsikiliza Lumenela. Sasa tunaenda hatua ya pili, eh? Hatua ya pili tunaenda kuangalia tena hoja. Manake hapa sasa nitaanza mimi, nitavunja hoja au nitaunga hoja. Kuna mambo mawili. Lakini pia nitatoka mimi, atafata yeye. Nikitoka mimi atafata Lumenela tena, naye atajaribu kama ataunga hoja ama atapinga hoja. Kwa hiyo tunaenda saa hizi sasa kwenye hapa, utarudi hapo, eh? Utarudi hapo, usikae mbali, eh? Aya, sasa nafikiri ndugu yangu msikilizaji umeweza kumsikia ndugu yangu Lumenela na umemfuatilia vizuri. Lakini kama umemsikiliza kwa makini, kuna mambo amefundisha ambayo ni tofauti na aliyosoma. Hiyo ndio kitu ambacho nimekiona. Yaani kilichofundishwa na kilichosomwa ni vitu viwili tofauti. Mfano, nikianza amesoma nukuu zote Za maandiko ya awali. Anasema mfano kuna nukuu zinasema Yesu akaenda kwa baba yake. Sasa hiyo haisemi utatu. Hiyo nukuu haijasema utatu. Alafu akaja akasema baba ni nafsi, Yesu ni nafsi, na Roho ni nafsi. Kwa hiyo Mungu ana nafsi tatu. Hayo ni maneno. Hakuna mahali roho ya unabii imesema hivyo. Unaona? Mfano anasema maandiko ya awali ya kwanza haijasema, japo yeye kwanza amechukua maandiko ya awali za Kiswahili, kwa hiyo hata haijulikani ni ukurasa gani. Haijulikani ni ukurasa gani kwa sababu zinatofautiana za Kiswahili. Lakini akasikia Yesu akapaa kwa baba yake. Kupaa kwa baba yake hiyo sio utatu. Ni kweli nimefundisha mimi kwamba Yesu ana baba yake ambaye ndiye Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu. Hiyo sio kusema utatu. Hiyo utatu hapo haipo. Alafu akasema nafsi ya baba. Hiyo hiyo kwenye maandiko akasema Yesu kwamba akamuona nafsi ya baba. Kwenye maandiko hiyo ya awali, nafsi ya baba. Sasa nataka nikuulize Rumenela. Huku ulisema Mungu amejifunua katika nafsi tatu. Jambo la kwanza ukija, naomba utuambie andiko gani Mungu amejifunua katika nafsi tatu? Yaani nasema Mungu amejifunua katika nafsi tatu. Mbona unakuja na maneno yako bwana kwenye maandiko? Enda kakaangalie huko. Mungu amejifunua katika nafsi tatu, andiko gani? Hakuna andiko. Umeongea kwa maneno. Badala yake umesoma hapo anasema kwa nafsi ya Baba. Kumbe Baba ndiye Mungu na ana nafsi moja. Wewe unasema ana nafsi tatu, ulitoa wapi? Si unaona hizo nukuu zenyewe umeandika hapo zimekukanganya. Yaani ulichoandika umejichanganya. Na kama kuna mtu umemsikiliza huyu rafiki yangu huyu, hata huwezi hata ukaelewa ni nini. Hauwezi hata ukaelewa ni nini. Alafu akaja kusoma nukuu kwenye maandiko ya awali. Nataka tu nikuonyeshe hizo hizo. Akasema Mungu haishi kwa nafsi yake. Kwa nini asiseme zake? Tafuta andiko inasema Mungu ana nafsi zake tatu. Si utuonyeshe? Hata hizo nuru roho ya unabii, pitia huko kote ulikoandika. Hakuna mahali kumeandikwa Mungu ana nafsi zake. Haipo. Tafuta huko. Hiyo ni yako wewe mwenyewe, umeenda nayo kwenye nukuu za Ellen zikaenda zikakukoroga zote. Sawa? Alafu ninaomba kitabu cha Ziki Kuu niwekee hapa, unionyeshe uliposoma. Usifiche, uweke hapa hapa nikuonyeshe. Kwa hiyo naona huyu mtu amejichanganya. Alafu cha pili, nataka nikuonyeshe. Bora huyu amekuja kuthibitisha uongo wa watu. Mimi nasema Wasabato viongozi ni waongo kwa sasa. Kwa nini? Sikilizeni. Unaona hiki kitabu? Hiki kitabu unachokiona hiki, kinaitwa Tumaini ya Vizazi Vyote. Lakini kwa wale ambao ni wa kweli, hiki kitabu hakiitwi Tumaini la Vizazi Vyote. Hiki hapa hiki. Cha zamani hiki. Hiki hakiitwi Tumaini la Vizazi Vyote. Kama unataka kuniamini mimi ni mkweli, enda kachukue hiki kitabu, halafu uchukue na Tumaini ya Vizazi Vyote ya Kiingereza, linganisha, vinapishana. Hiki kitabu kinaitwa From Heaven with Love. Hiki ndo kinaitwa jina lake cha Kiingereza cha Ellen, kinaitwa From Heaven with Love, kutoka mbinguni na upendo, au na upendo kutoka mbinguni. Hiki ndicho kinaitwa hivi. Sasa amesoma sura ya 73 ya Kiswahili. Hii ni tafsiri. Ukitaka kukamata mwizi, mugoje anachoenda kukuonyesha. Nataka nikuonyeshe rafiki yangu. Unaona hiki kitabu umesoma? Akasema hivi, na dhambi isingeweza kukomeshwa ila kwa nafsi ya tatu ya uungu. Nani akasema ya utatu mtakatifu? Ngoja nikuonyeshe sasa, nikuonyeshe. Kwa wale ambao mnasoma ya Kiingereza, sawa? Ngoja nikutajie ukurasa. Unajua ukitaka kukamata mwizi usiende haraka, pole pole tu, unaenda kukamata vizuri sana. Wao nasema Wasabato wote sahihi wa Kiswahili walitafsiri uongo. Nataka nikusomee hiyo quotation. Ya Kiingereza ni ukurasa wa 450 paragraph ya 3. Kitabu kinaitwa From Heaven with Love. HLV. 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 HLV From Heaven with Love. Hiyo ndio quotation ambayo nimeona hoja yake ilipo. Na mimi nataka niisome hiyo hiyo kwa Kiingereza. Anasema the chief purpose of the Holy Spirit. Hiyo ndo heading. Kusudi kuu la Roho Mtakatifu.
Nataka nisome hapo hapo pale chini, anasema sin could be resisted and overcome only through a mighty agency of the third person of the Godhead. Godhead. God is ni uungu. Godhead. Godhead. Godhead ni maneno hayo. Uungu si utatu. Unaona hawa watu wamechanganyikiwa saa hii hao. Hao wamechanganyikiwa. Na huyu rafiki yangu amempoteza. Na ni kweli umesoma utatu eh? Lakini kwenye kitabu cha Ellen hakuna utatu. Huoni kama umedanganywa? Hiki kitabu kimetafsiriwa na wenye utatu, wachana nacho. Hiki hapa. Hiki kwenye Kiingereza hakuna. Mimi nakusaidia tu. Usichokaa umebeba uongo na ukaenda nao. Hili neno utatu mtakatifu hakuna kwenye kitabu cha Ellen chochote. Hakuna. Enda kanitafutie na uniletee hapa. Kitabu chochote cha Ellen hakuna neno utatu mtakatifu. Ndio maana umekimbia Biblia ukaja kukimbilia kwenye roho ya unabii. Nipe na hiyo hiyo Ziki Kuu nionyeshe niko wapi utatu mtakatifu. Hapa ukurasa wa 85 wa Ziki Kuu. Sawa eh? Wanasema hivi, wacha nikuonyeshe mambo ya ajabu hapa. Si ni hii eh?
Ndio hiyo.
Anasema uovu ulikuwa ukirundikana kwa karne nyingi, ukurasa wa 85 eh? Na ungeweza tu kuzuiwa kwa, au na kupingwa kwa uweza mkuu wa Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya uungu, si ya utatu, tunaona yenyewe na kukatalia, ambaye amekuja katika nguvu iliyopunguzwa, bali katika utimilifu na uweza wa uungu. Sasa ulienda kutoa hapa na utatu hamna.
Sasa hii ni nini? Hii sio utatu.
Iko wapi?
Nafsi ya tatu ya uungu.
Sasa ndio utatu.
Nafsi ya tatu ndio nini? Wewe
Unaona jawabu ni maana ni elimu kidogo.
Hapana wewe.
Nafsi ya tatu ya uungu. Wewe unasema ni utatu mtakatifu.
Sasa ni ipi? Anaposema nafsi ya tatu.
Nafsi ya tatu ya uungu, si ya utatu mtakatifu. Singekwambia nafsi ya tatu ya utatu mtakatifu. Kwani unasoma Biblia unachanganyika, yani umejikoroga hata hatuwezi elewa sasa unasema nini.
Nafsi ya tatu ya uungu, elewa Mungu ni roho.
Haya, subiri zamu yako utasema. Kwa hiyo mimi sijaona hata niseme nini na huyu mtu. Unaona eh? Kwa sababu hakuna andiko ametoa. Na mimi nataka nikuonyeshe. Nafsi ya tatu ya uungu sio nafsi ya tatu ya utatu mtakatifu, hapana. Kwa hiyo hii andiko ya Ziki Kuu hakuna utatu. Halafu sasa ngoja nirudie maswali niliyomwekea. Mimi nataka nikupe hoja. Naomba andiko kwenye Biblia kuna utatu mtakatifu. Neno tu utatu mtakatifu ulitoe. Sawa, usikimbie kwenye roho ya unabii, Biblia imekushinda. Uende kwanza kwenye Biblia utuonyeshe. Maana kwenye roho ya unabii umeenda kuzikoroga ukazitumia vibaya. Namba mbili, tunaomba andiko Mungu amejifunua katika nafsi tatu. Ndio tukasema hayo makaburasha yenyewe umetumia hela, bora hata ungetuletea tukaenda kuhubiri. Unaenda kutumia hela alafu naandika uongo hapo
Uongo.
Hii dunia hii. Mungu asaidie huyu bwana bwana. Usikuje hapo ukafikiri hatujasoma hivi vitabu umekuja navyo. Kwanza hapo Ziki Kuu, kwanza niwaambie watu. Ziki Kuu si kitabu cha Ellen. Ngoja tukusaidie. Ellen hana kitabu cha Ziki Kuu. Wasabato wamekusanya wakaweka ndio wakaandika eh. Tafuta vitabu vya Ellen. Ulichokuja nacho ni hiki. Ndio kitabu cha Ellen, lakini na chenyewe kimetafsiriwa vibaya. Sasa nitakusaidia nini? Kwisha. Sasa ngoja nikufundishe Biblia inataja kuna nini. Sawa eh? Warumi 1:20 inasema kuna uungu. Wapi utatu? Ndio nikakwambia hiyo ni ya Wakatoliki bana. Kwenye vitabu vya Kisabato hakuna, unatuletea tu hapa. Kwa hiyo mimi hata sijaona hoja, ila akasema kuna andiko moja nataka nimalizane nayo mwishoni kabisa, mumemsikia. Akasema Timotheo wa kwanza 4:1. Kama ulimsikiliza huyo hapo, akasema watu watajitenga na imani, alafu akasema na huyu amejitenga na mfumo wa Kisabato, kanisa la Wasabato. Sasa andiko limesomwa, watajitenga na imani. Sawa, yeye akasema nimejitenga na kanisa ya Wasabato. Sasa uoni hilo andiko na hiki maneno ni tofauti. Mimi nimejitenga na kanisa lakini sijajitenga na imani. Nionyeshe makosa kwenye imani. Alafu nataka nikuonyeshe kwani imani yetu ni ipi. Katika waraka wa kwanza wa Yohana kuna imani yetu, sawa? Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 5 na kuonyesha imani ambayo umejitenga nayo wewe mwenyewe.
Wewe unanisomea andiko la kujitenga na imani halafu umejitenga nayo. 5:4 anasema waraka wa kwanza Yohana, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Na watajitenga na imani, kwani imani ni nini? Fungu la 5, mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo imani yetu. Na mimi nimefundisha Yesu ni mwana wa Mungu, sijafundisha Yesu ni Mungu Baba. Alo, aibu tafuta hoja bana, hoja nazo eh? Na nilikugoja, maana nilikuwa nakusikiaga Marosha Marosha muongo. Sasa leo uongo wako uko hapa na vitabu vyote umekuja navyo hapa, tukae hapa hapa unionyeshe, sawa? Na hiyo maandiko ya awali ulete hapa uonyeshe watu. Haya, mimi nimemaliza dakika zangu 10. Najua ukitaka kukamata watu wacha ajilete mwenyewe. Karibu sana, endelea tena, uko na dakika 10 zako hapa na kuwekea, sawa eh? Dakika 10 sahihisha nimekosea nini na nimeonyesha, sawa eh?
Asante.
Haya, na ngoja nikusetie hapa muda, uwe huru kabisa, maana ulikuwa unanitaka uwe huru kabisa.
Katika fundisho ambalo
Ngoja kidogo nikuwekee muda wako na kuwekea muda tu.
Subiri kidogo kwanza, nimekuwa subiri kwanza. Subiri kwanza.
Haya, tafuta nukuu na usiishie leo. Nataka niende polepole na wewe, usiishie leo, urudi tena hapa eh. Sawa eh, na uniruhusu nije nikawawekee wa redio wasikilize ulichokisema, sawa? Uniruhusu, usisawa eh, usikatae, nikawekee na waredio wakusikie, maana umekuja ukijitafuta, sawa? Umepata nukuu? Haya, Mungu akubariki. Umepata nukuu, weka hapo zote, alafu nipinge. Niko tayari. Tafuta nukuu, zipo tu za kutosha. Alafu mimi nitakuja nikupe na mimi moja ya kwenye kitabu ulichobeba, ndio utashangaa hivi kumbe nimebeba nikapeleka kitabu mwenyewe.
Asante.
Haya, anza. Chukua mic.
Kwa wale wanaoamini roho ya unabii, Marosha amesema wazi kwamba hakuna fundisho katika Biblia na roho ya unabii kuhusiana Utatu Mtakatifu. Na nimeanza kwa kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 28 aya yake ya 16 mpaka 19. Kristo wakati anatoa agizo la kwenda kuhubiri Injili ulimwenguni kote, Kristo mwenyewe aliagiza kwamba wakabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa sijaelewa yeye katika imani yake watu wanapokuwa wakiokolewa anawabatizeje kwa jina gani? Sijaelewa. Lakini pia tatoa ushahidi mwingine unaopatikana kwenye kitabu cha mafundisho ya awali kuhusiana na agizo la Bwana Yesu wakati anatoa maelekezo juu ya wanafunzi kuhusiana wakawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nabii wa Mungu Ellen G. White, kitabu hiki cha maandiko ya awali ukurasa wa 101 kwa wale wenye nacho, katika paragrafu ile ya kwanza nabii ameandika, walimuuliza Mungu kuhusu watu hawa, na kisha kama kanisa lilivyokusudia na Roho Mtakatifu walitengwa kwa kuwekewa mikono, yani mitume. Baada ya kupokea utume kutoka kwa Mungu na kupata ukubali wa kanisa, walienda wakiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hasa anaposema katika jina la Bwana, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, maanake hiyo ndio nafsi tatu za uhai, nafsi tatu katika zile ambazo Mungu wa mbinguni amejifunua. Na pia katika Biblia unaposoma sura ya 4 kitabu kile cha Yohana, Biblia inasema aya yake ya 24 kwamba Mungu ni roho, wamwabuduo huyo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo huwezi kutofautisha kazi ya Baba ama kazi ya Yesu pamoja na Roho, ni kitu kimoja. Na hata pia miongoni mwa wanafunzi wa Kristo, Tomaso, katika Yohana sura ya 14 aya yake ya 6 na kuendelea, tunaona jinsi ambavyo Tomaso anamuuliza Yesu amuoneshe Baba. Msomaji, hebu naomba nisome hiyo aya.
Upi?
16 aya yake ya 4, kitabu cha Yohana.
Ngoja tusaidie huyo hapa.
Naam.
Yohana 16, Yohana 14:6
14, 14:6. Naam. Tuoneshe Baba. Kwa Baba anadhihirika kupitia Yesu Kristo. Na Yesu Kristo pia mwakilishi wake ni Roho Mtakatifu. Kwa huwezi ukaondoa Baba na Mwana pamoja na Roho kwamba sio Mungu. Mungu ni Roho, wamwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Kristo amesema wazi, watu wakabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Bwana Malosha ataniambia wazi leo kwamba je, waumini anaowapata siku ya ubatizo anawabatizeje? Karibu msomaji katika Yohana sura ya 14 yake ya 6.
anasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Anasemaje? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
na kweli na uzima.
Naam.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Sawa. Endelea msomaji.
Anasema hivi, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Sawa. Sawa.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Filipo akamwambia, Bwana, asante. Kwa maana nafsi ya Baba Biblia inathibitisha wazi kupitia Kristo kwamba tuoneshe Baba. Yesu anamwambia hujui ya kuwa kwamba mimi ni ndani ya Baba, eh? Kwa nafsi ya Baba imekubalika katika neno la Mungu na imedhihirika katika Biblia na Kristo mwenyewe ameidhihirisha. Kwa ubatizo Mungu ametoa maelekezo watu wabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na nabii wa Mungu Ellen G. White amesema wazi kwamba katika kitabu hicho ambacho tumekisoma lazima nafsi hizi tatu ziweze kutumika. Lakini pia Bwana Malosha amesema wazi kwamba kitabu cha Ellen G. White cha Tumaini la Vizazi Vyote kwamba kimetafsiriwa vibaya. Hasa naomba dondoo nyingine tuangalie katika Dhiki Kuu Inakuja. Hiyo ni nukuu ambayo imetolewa katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa. Hebu naomba ukurasa ule wa 85 paragrafu ya pili.
Shuhuda.
Ni Shuhuda kwa Kanisa. Ni nukuu ambayo imetafsiriwa kutoka katika Shuhuda kwa Kanisa kwenye kitabu cha Dhiki Kuu ukurasa wa 85. Maana kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote amesema kwamba sio fundisho la kanisa Dhiki Kuu.
Sasa tupatie Dhiki Kuu ili wakusaidie namna hata ya kupata nukuu.
Aha, Dhiki Kuu hii hapa.
Maana
Dhiki Kuu. Dhiki Kuu hii hapa.
wewe zinakushinda, ngoja wakusaidie hapa.
Nimeipata Dhiki Kuu hii hapa 85. Wewe umesema kwamba kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote kwamba kimetafsiriwa vibaya. Naam.
Si kweli?
Hasa hapa ni nukuu ambayo imetafsiriwa katika Shuhuda kwa Kanisa gombo la 392. Nabii ameandika hivi.
Ngoja tukusaidie kuzisoma vizuri, sawa? Hii inaitwa TM.
Acha nisome. Sawa.
TM ni Testimony to Ministers, yani shuhuda kwa wachungaji.
Sawa. Sawa.
Sawa eh? Au watendakazi wa Injili.
Imeandikwa hivi sasa. Sawa. Imeandikwa 92.
Ukurasa wa 392. Haya.
Imeandikwa hivi. Maana ile ya nukuu ambayo tumeisoma ya Tumaini la Vizazi Vyote umeipiga chini kwamba imefasiriwa vibaya kwa sababu umeona pameandikwa Utatu Mtakatifu.
Sio nimeipiga chini, ni kweli.
Sasa tuone hii, kwa sababu manake sinakupiga wewe kwamba wewe umekuwa muongo. Sasa nabii hapa anaandika uovu ulikuwa ukirundikana kwa karne nyingi, na hii nukuu nimeshaisoma, na ungeweza na kuzuiliwa na kupingwa kwa uwezo mkuu wa Roho Mtakatifu.
Sawa.
Nafsi ya tatu ya uungu, nafsi ya tatu ya uungu. Sasa utanisaidia, nafsi ya kwanza inaitwaje na nafsi ya pili inaitwaje? Mpaka nabii anaandika nafsi ya tatu ya uungu, ambaye angekuja si katika nguvu iliyopunguzwa, bali katika utimilifu na uwezo wa uungu. Tunaona hapa nabii wa Mungu anaandika nafsi ya tatu. Nami unisaidie, je, ikiwa kuna nafsi tatu nabii ameandika, ya kwanza inaitwaje na ya pili inaitwaje? Ama unakanusha? Karibu.
Bado uko na dakika 4, endelea.
Hapo nimemaliza. Hapo nimemaliza.
Endelea. Au umemaliza kabisa?
Hapo nimemaliza.
Sawa. Basi wewe ametumia dakika 4 tu zinamtosha.
Zinanitosha kabisa.
Dakika 6 ameacha 4. Na madamu sio ushindani ni sawa.
Tunajifunza, ukweli uko wazi.
Sio wakati mwingine ukiona mambo yanakulemea basi sio lazima uzimalize na dakika unawacha.
Hapana, hapana, hapana.
Unawaachia huko huko. Sasa ndugu yangu, sawa? Hii TM ngoja nipatie. Sasa mimi ninaomba maana itakana tuingie kwenye maswali. Alafu tujaribu kujadili, sawa? Sasa kwa sababu hiyo mimi ninaomba nitumie dakika 5 tena na wewe utumie dakika 5, sawa? Useme nitakachokisema, kama kuna mahali nimedanganya utasema tena, sawa? Sawa, au tutumie 10 10 alafu ndo tukaingie kwenye maswali. Unaonaje? Kuwa tu huru.
Yaani hapo manake hata kama ni 5 sawa.
Basi tutumie 5 5, maana mimi nina mambo mingi ya kusema hapa. Sawa, wewe unaachia dakika, mimi siachi hata hii, hata moja. Haya. Sasa tukianza tena, mnamsikiliza huyu Rumenera, sawa? Na bora amekuja kwanza. Mimi naomba nishukuru kwa sababu alikuwa anaongeaga tu huko. Siku moja alituambia tumfuate kwake. Leo amekuja mwenyewe. Nashukuru mimi. Na kila anachokiona anachokiongea mnakisikia. Ni ajabu. Ni cha ajabu. Kwanza mtu akiamini maneno hayo ameacha kweli ya Biblia, ameingia kwenda jehanamu. Huyo amechukua njia. Kwa hiyo na mimi nakuomba tafadhali toka kwenye hilo fundisho, ni la uongo. Umedanganywa eh? Tukianza na Mathayo 28:19. Maana amesema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu kwa akili yake mwenyewe, si Biblia, akili yake akaiongezea Biblia neno Utatu Mtakatifu hapo. Kwanza hilo andiko umelivunja. Unajua kwa nini? Fungu la 20 linasema mkienda huko mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho, anasema muwafundishe nilivyowaagiza. Yesu alikwambia ukafundishe utatu lini? Maana anasema mkawafundishe kuyashika niliyowaamuru. Yesu aliwaambia watu ukafundishe watu Utatu Mtakatifu lini? Wewe ndio mwalimu wa uongo, jichunguze. Na ngoja nikwambie kitu mwalimu. Si unisomee Petro ya pili moja ile ya waongo Petro wa pili 2:1. Nenda hiyo tafadhali 2:1.
Petro wa pili
2:1. Biblia ilitabiri uwepo wa walimu wa uongo kama rafiki yangu.
Anasema hivi, Petro wa pili 2:1.
Msikilize, sikia. Msikie.
Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kutakavyokuwako walimu wa uongo.
huko katika wale watu,
Anasema kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo.
Kumbe kwetu tunaambiwa watakuwepo walimu Wakoje?
wa uongo.
Endelea.
Anasema hivi, watakaoingiza kwa werevu Uzushi wa kupoteza.
watakao nini? Kwa hiyo wataingiza kwetu sisi kauzushi ka Sasa nimempa kazi akatafute andiko linasema Mungu amejifunua katika nafsi tatu.
wa kupoteza.
Ametoa? Si ameacha dakika 4 na ziko
Ametoa.
Hakuna andiko linasema Mungu amejifunua katika nafsi tatu, namba 1. Namba 2 nikamuonyesha, nikamuuliza tena. Ni wapi katika Biblia kumeandikwa Utatu Mtakatifu? Ametoa? Hakuna. Uzushi wa kupoteza. Kwa nini umeenda nao hapo? Kwenye Mathayo 28:1. Hiyo sio utatu. Alafu akaniuliza, "Wewe Marosha, unabatizaje?" Sinabatiza kama alivyosema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwani hiyo sio utatu? Kwani hiyo ni nini mwalimu eh? Warumi 1:20. Hiyo sio utatu. Ngoja nikuonyeshe hiyo ni nini. Hiyo sio utatu. Hiyo ni nini inaitwa?
Warumi Anasema hivi.
1:20. Ulikuwa unanitafuta kwa ajili ya hii. Sina makaratasi.
Sana.
Tafute nikiwa na Biblia.
Na roho ya unabii. Sina Biblia na roho ya
Nitafute ukiwa na Biblia.
Anasema hivi, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu,
Jamani,
Kwa sababu mambo yake yaliyo yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana
yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani Uweza wake wa milele na uungu wake.
nini? Uweza wake wa milele na
uungu wake.
Si unaona Biblia iko wazi. Biblia inasema kuna uungu, na ndo kusema kuna Baba ndiye Mungu pekee, na kuna mwana wa Mungu Yesu Kristo, na kuna Roho wa Mungu. Hiyo ndiyo imani yetu. Kwa nini umeenda hapo na utatu tena ukaenda kwenye Biblia? Chukua hivi katekisimu hizi, hizi ndo nenda nazo ukafundishe utatu hizi, sawa eh?
Yesu hajawahi kutuma mtu akafundishe utatu. Ndio walimu wa uongo hawa hapo. Mimi nakuonyesha. Jambo la pili nakuja, akachukua ziki kuu. Najua hata ziki kuu. Najua unakuja na vitabu vyako, tunakuja kukufundishia hapa. Ziki kuu hii hapa inasema hivi, sikiliza. Uone ziki kuu kama inatofautiana na Biblia. Biblia haitofautiani na ziki kuu. Sikiliza. Amesema ukurasa wa 85 au TM. TM ni shuhuda kwa watendakazi wa Injili. Ukurasa wa 392, enda kasome hata ya Kiingereza utaipata. Anasema uovu ulikuwa ukirundikana kwa karne nyingi na ungeweza tu kuzuiliwa na kupingwa kwa uweza mkuu wa Roho Mtakatifu. Nafsi ya tatu ya uungu, si utatu mtakatifu. Sijui unanielewa? Unakuja na nukuu alafu nitakufundishia tena hapa. Nafsi ya tatu ya uungu, asio ya utatu mtakatifu, hapana. Ndio maana unaona Biblia inataja uungu. Sasa wewe unachukuaje utatu mtakatifu tena unaweka hapo? Unaona unatupa kazi hata Kiswahili ukumbuki. Unasoma kitu hata kisemi hivyo unaongeza utatu mtakatifu. Hapa hakuna utatu mtakatifu. Nionyeshe pameandikwa wapi utatu mtakatifu.
Sasa nami nisaidie. Ikiwa Mungu amesema nafsi ya tatu ya uungu, nafsi ya tatu ya uungu, eleza ya kwanza na ya pili.
Kwani uungu ni nini?
Haiwezekani kuwepo nafsi ya tatu, ya kwanza na ya pili siwepo.
Sasa hiyo ni kutokuelewa kwako.
Nisaidie sasa ya kwanza na ya pili inaitwaje?
Sasa usikie sawa eh?
Karibu.
Jambo la kwanza, ukisikia nafsi ya tatu ya uungu, tunachozungumzia ni uungu, sio utatu.
Sawa, hakuna anayekataa uungu.
Sawa? Wewe unakubali uungu, wewe unatetea utatu.
Hakuna, sikia, La hasha, ni uungu maana umejifunua katika
Wewe ulikuwa unatetea utatu, usigeuke.
elewa. La hasha.
Ila kama unageuka tuende wote, utakuwa umefanya vyema.
La hasha. Sikia, hakuna anayekataa uungu wa Kristo.
Umeokoka. Umeokoka leo.
Nisikilize. Lakini hapa maana yake ni kwamba anaposema nafsi ya tatu ya uungu, haiwezekani uwepo nafsi ya tatu. Hasa naomba swali kwako.
Kwa nini kwanza kidogo, kwa nini usingesema nafsi ya tatu ya Mungu?
Ya kwanza na ya pili inaitwaje?
Maana umesema
Amesema nabii ameandika nafsi ya tatu ya uungu.
ya mimi nakubaliana na hii sentensi, lakini kile ambacho nakikataa kwako ni nini?
Hasa na
Wewe unasema Mungu ana nafsi tatu, sawa?
hasa kwa kauli hii sasa, hasa kwa kauli hii anaposema nafsi tatu ya uungu, maana yake anaposema ya uungu nafsi ya tatu, naomba unisaidie ya kwanza na ya pili ili ifike ya tatu.
Sasa hapa haijasema ya Mungu, sio ya Mungu. Na sasa wewe ndio ungetuonyesha.
Sasa hii hapa kwenye nukuu tumesoma ni aha, kwa baba sio nafsi.
Hata mimi sijawahi kuona ya kwanza na ya pili, sawa eh?
Baba sio nafsi.
Sijaona kwamba kuna nafsi ya kwanza ya uungu na ya pili ya uungu kwenye maandiko.
Sikia, nabii ameandika, nabii nisikilize Bwana Marosha.
Mimi sijawahi kuisoma. Umewahi kusoma wapi?
Ameandika nafsi ya tatu ya uungu.
Ya uungu. Ndio nikauliza hivi.
Hasa ikiwa kuna nafsi ya tatu ya uungu, ili ufike tatu unaanza na ngapi?
Si kuna moja na kunapata na mbili.
Halafu basi naomba malizika tatu tayari, takibiri.
Sasa ndio sasa hiyo sasa isemi Mungu ana nafsi tatu. Si unaona? Kile ambacho umekuja nacho unachokisema hata mwenyewe ukielewi.
Ukweli rafiki yangu.
Hiyo ndo nimeshangaa tu. Kwa sababu sawa, ngoja sasa nikusaidie.
Mtumishi, ningelikuwa sikielewi nisingetoa aya hiyo.
Kile ambacho Biblia na roho ya unabii nasema. Biblia haijawahi kutuambia sisi Mungu ana nafsi tatu. Sawa? Wewe ndio unatuambia.
Kweli.
Lakini hakuna andiko nionyeshe.
Sasa
Lakini andiko utakalotoa ni Mathayo 28:9.
sio 28 tu, tutasoma tena nyingine.
Unaona?
Ila sasa 5 8 sawa.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:8. Hizo ndo utasoma. Hizo ndo utasoma. Lakini hazisemi kuna utatu.
Sasa wewe tu ambacho umekataa kwenye roho ya unabii katika ile tafsiri ambayo tumesoma katika Tumaini na Vizazi Vyote, sawa?
Hiyo tafsiri si umetafsiriwa vibaya. Si umetafsiriwa vibaya.
Sasa turudi kwenye kitabu cha Watendakazi. Anaposema nafsi ya tatu ya uungu, nafsi ya tatu ya nini?
Ya tatu.
Ya uungu.
Si ni nafsi ya tatu ya uungu.
Ili sawa. Sasa ili zitimie, maana ili zitimie tatu, zimekuwa pa tatu. Ili ufike tatu unaanza na ngapi?
Haya. Sasa inabidi sasa, unaona sasa wewe. Wewe sasa inabidi unyamaze. Sawa? Sisi tukuelekeze.
Sasa nielekeze ili ifike ya tatu, ili ifike tatu, ili ifike namba tatu, ili ifike tatu.
Sasa tulia sasa Sawa?
Sawa, zinaanza ngapi huku?
Tulia sasa. Si umetuuliza sisi.
Na.
Haya, sasa tuliseti kwanza muda. Tuseme hivi. Ule muda nimetumia, nilikuwa najaribu kuvunja hoja zake. Sawa na? Sasa tumefika kwenye maswali. Twende tu kwenye maswali. Na swali tayari ameshauliza. Na mimi nitaweka swali yangu baadaye. Ila mimi nijibu kwanza.
Kwa hiyo tumeshapata swali la kwanza, nimeulizwa nafsi ya tatu ya uungu inamaanisha nini? Na mimi nataka nijibu.
Swali liko hivi.
Haya, uliza swali yako vizuri sasa.
Nimeuliza hivi, tumesoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, umekipiga chini kwamba kile tafsiri yake sio sahihi.
Ni sahihi.
Kwa kuwa umesema sio sahihi kwamba sababu pale pameandikwa nafsi tatu sawa ya uungu, nafsi tatu.
Yaani nasema ni sahihi, ni hivyo kwamba tafsiri ya Tumaini ya Vizazi Vyote. Kwanza hii sio Tumaini ya Vizazi Vyote.
Umesema ni ya uungu.
Unaona hii?
Sawa, kwa vyovyote vile, kwa vyovyote vile
Ila waongo Waswahili wa Kitanzania wa Sabato sawa ndo waliita Tumaini ya Vizazi, lakini sio Tumaini ya Vizazi Vyote.
sawa. Kwa vyovyote vile sawa, kwa vyovyote vile sawa, nashukuru kwa vyovyote vile.
Haya, hoja yako sasa.
Ila sasa hii kwa kuwa imekaa chini, turudi kwenye hiki kitabu cha utendakazi wa Mungu, ikiwa ni wewe ama mimi, si kweli? Sasa ikiwa hapa nabii wa Mungu amezungumza nafsi ya tatu ya uungu, wewe umepita shule ili uipate namba tatu, sawa?
Sawa.
Unaanza kuhesabu namba tatu ama kuna moja mbili?
Sasa inaanza moja mbili.
Hasa swali sasa, nafsi ya kwanza na ya pili na alafu hapo ifike ya tatu, maana yake anaposema nafsi ya tatu ya uungu, je, hakuna ambazo zimeanza?
Kwanza ngoja nikusaidie sasa, nikuonyeshe kitu, sawa?
Karibu.
Hakuna mahali kwenye Biblia au kwenye roho ya unabii ambapo kumeandikwa nafsi ya kwanza ya uungu. Hakuna. Hiyo kwanza. Kama ipo nionyeshe. Sawa eh? Jambo la pili, unisikilize vizuri, isije kukuchanganya tena na hicho ulichouliza. Namba mbili, hakuna mahali kwenye roho ya unabii au kwenye Biblia nilivyosoma mimi pamesema kuna nafsi ya pili ya uungu. Sawa eh? Lakini kuna mahali pengi kwenye Biblia, hapana, kwenye Biblia sijapata, lakini kwenye roho ya unabii Ellen ameandika nafsi ya tatu ya uungu. Sawa? Lakini mimi sijaona kuna mahali kuna nafsi ya pili ya uungu. Kama ipo nionyeshe, na mimi nataka nijifunze kutoka kwako. Nafsi ya pili ya uungu. Wacha ile kwamba Yesu ni nafsi wala Baba ni nafsi. Hiyo najua zipo. Najua kuna Baba ni nafsi, Yesu ni nafsi. Hiyo mimi najua ipo. Sawa? Lakini ninaposema nafsi ya pili ya uungu, mimi sijawahi kupaona.
Kwani unapojifunza neno uungu ni nini, rafiki yangu?
Kwa hiyo
Unajua kuna kitu tunaweza tukawa tunazungumza labda yamkini kisieleweke.
si unaona sasa? Haya, bora sasa hiyo maswali yako ndo uniulize mimi, na mimi nikianza kukuuliza ndo utanijibu. Ukisikia neno uungu, sawa? Ni asili ambayo wenye, yani ni asili kama unavyosikia wanadamu. Mfano mwalimu, Hebu ninaomba Waebrania 2:16.
Naam.
Ukianza kuwa unauliza hivyo hapo ndo utatuelewa, tutakufundisha. Waebrania 2:16, sikiliza hapo.
Waebrania 2:16
Kuna kitu hapo kinasema.
anasema hivi, Waebrania 2:16, maana ni hakika hatwai asili ya malaika.
Unaona, kuna asili ya malaika, hiyo inaitwa umalaika. Sawa eh? Alafu
Anasema hivi, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu.
mzao wa Ibrahimu ni mwanadamu. Kwa hiyo kuna ubinadamu, hiyo ni asili. Kuna umalaika, hiyo ni asili, na kuna uungu, hiyo nayo ni asili. Ndio maana hatunaga asili ya utatu. Utatu sio asili, sawa eh? Kwa hiyo sasa unapozungumzia uungu ni asili ya Mungu, sawa eh?
Sahihi kabisa.
Ni asili ya Mungu kama jinsi ambavyo unaona mimi hapa ni mwanadamu eh? Asili yangu mimi ni ubinadamu,
Kwa hiyo Yesu hana asili ya uungu.
anayo.
Sahihi. Sasa kama anayo Yesu, unajua fundisho hili la Utatu Mtakatifu ambalo
Si tumesoma Biblia inasema ana uungu wake.
sawa. Sasa ikiwa ana uungu wake, je, Roho hana uungu?
Anayo. Si ni yeye ni asili yake ni ya uungu.
Mbona yeye ni upepo?
Yaani roho, sawa?
Sio.
Ni roho wa Mungu, sawa? Huwezi kuwa na roho hii, roho yangu mimi, sawa? Haiwezi kuwa na asili ya malaika. Itakuwa ni asili yangu mimi. Kwa hiyo ukiona roho ni asili yangu mimi, sawa?
Ndio maana unaona unaambiwa Biblia inasema Mungu ni roho, kwa sababu nature yake, asili yake ni hiyo, ni roho. Kwa sasa mimi sijawahi kuona andiko linasema kuna nafsi ya pili ya Mungu kwenye Biblia au kwenye roho ya unabii. Kama ipo nionyeshe.
Sasa mimi nasoma.
Soma.
Tuone nafsi ya Yesu ya pili.
Ya pili ya uungu. Hiyo neno ya pili ya uungu nionyeshe.
Sawa. Sasa sikia kwanza, ukishaelewa kwamba Yesu ana uungu na
Ni kidogo tu. Si tena mwanzo kabisa nimeanza na mafungu ya uungu. Kwa hiyo usinirudishe, hiyo ninaelewa.
sahihi, sawa.
Ila ninauliza hivi. Nionyeshe andiko inasema Yesu ni nafsi ya pili ya uungu.
Asante.
Ikipatikana nitakubaliana na wewe.
Na mimi nimetoa kwanza ile aya ya kwanza.
Hiyo ndo na mimi nakukubalia hiyo ipo ndio.
Sawa, nimeanza na ile aya ya kwanza ambayo nimeitoa katika Tumaini la Vizazi Vyote. Sawa, nimeipiga chini. Nimerudi katika Dhiki Kuu.
Hiyo nimeikataa kwa sababu ni tafsiri mbaya.
Sawa, imezungumza nafsi ya tatu. Sawa, kwa mawazo yako sawa, sikatai, mimi sikulazimishi. Lakini pia tukasoma kwenye kitabu cha Dhiki Kuu inakuja nafsi ya tatu. Sasa tuone nafsi ya pili katika roho ya unabii.
Aya, iseme nafsi ya pili ya uungu.
Ngoja tusome.
Si unaona ulivyoisoma ile ya kwanza? Aya, soma.
Tusome kwa sababu nimeuliza swali kubwa.
Aya, sikiliza.
Ikiwa katika roho ya unabii amesema nafsi ya tatu, je, kuna tatu bila moja mbili?
Hakuna.
Hakuna. Sasa barikiwa sana.
Twende sasa.
Sasa tuende kitabu hiki cha Pambano Kuu.
Kwa hiyo hapo sasa unaenda kutetea uungu, sio utatu.
Na utatu, yani anaposema uungu haondoi utatu.
Sasa kabla kidogo kidogo, kwanza kitu kimoja nisikilize pointi yangu unielewe, sawa?
Sikiliza bwana Malosha, uungu haondoi utatu. Na
Ninachotaka wewe, sawa eh? Usituonyeshe nukuu za uungu. Kwanza utuelewe. Wewe tuonyeshe nukuu za utatu. Maana wewe kitini chako hiki hapa. Sikiliza kidogo, wacha kubadilisha mada, usigeuke. Baki na mada yako. Wewe umeandika hivi: Shetani apinga fundisho katika Biblia la Utatu Mtakatifu, si ndio?
sahihi sahihi.
Kwa hiyo wanaopinga Utatu Mtakatifu ni mashetani, ni mashetani, si ndio?
Na utatu mtakatifu wanaongozwa na shetani. Sahihi sahihi
Sawa. Sasa mimi ni miongoni mwa watu wanaopinga.
sahihi
Sawa? Kwa hiyo kulingana na wewe, mimi naongozwa na shetani, na shetani.
sahihi.
Sasa na mimi nasema, sikiliza sasa, sikiliza sasa.
Tena anasema na mimi naongozwa na shetani.
Na mimi nasema hivi, anayekubali fundisho ya utatu huyo anaongozwa na shetani. Sawa eh? Kwa nini? Sikiliza sasa. Kwa sababu utatu haupo katika Biblia. Kama upo, sio kwa mawazo yangu.
Kwa mawazo yako sasa,
Kama upo, sikiliza sasa, ndio hiyo kazi.
kwa mawazo yako sasa.
Mimi nataka nimsaidie hapa ndugu yangu Mwenene.
Kidogo tu nataka nimwekee kazi moja afanye, halafu ndo eh? Sasa kuna kitu kimoja eh? Kuna kitu kimoja ambacho nataka tufanye, sawa eh? Mimi umeniuliza, nafikiri ya kwamba mpaka hapo nimejibu. Kama sijajibu sawa sawa na unavyotaka nikujibu, basi utaweza kuniwia radhi. Lakini nataka nikuonyeshe kitu sawa eh? Kwenye Biblia. Na mimi sasa nataka nikuulize, na uwe huru kuniambia, sawa? Namba moja, swali langu mimi naomba unionyeshe kwenye Biblia Utatu Mtakatifu umeandikwa wapi? Hilo ndo swali langu.
Sasa tunarudia.
Ili mimi
Hello?
nafikiri usipokee simu. Achana na hiyo, tumeshaomba tuko tunajifunza. Haya. Pointi ya kwanza ninaomba Utatu Mtakatifu umeandikwa wapi kwenye Biblia? Nataka na mimi nipasome leo. Pako wapi? Hiyo ni namba moja. Naomba unipe jibu na unionyeshe andiko. Karibu sana.
Asante. Nadhani nimetoa aya kwenye Biblia.
Aya gani? Itoe tena, usiogope.
Nimetoa kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 aya yake ya 16 mpaka ya 19, ambapo Biblia inasema ukawabatize kwa jina la Baba. Na tumegundua kwamba wazi Baba pia ni nafsi, na la Mwana, sawa, na la Roho Mtakatifu.
Ehe. Aya, tulia, tulia, tulia hapo hapo tu. Umeshanionyesha andiko, umeshanionyesha andiko. Haya, kidogo basi.
Swali nimeuliza,
Pole pole tu. Pole pole, nataka twende pole pole. Hilo andiko kisema ni andiko hiyo, sawa? Nataka nilisome halafu nikusikilizishe. Naomba unisikilize kwa makini hilo andiko ulilonipatia, halafu nionyeshe, je, limesema Utatu Mtakatifu? Kama halijasema utaniuliza. Nataka nisome hilo andiko. Sawa?
Na niseme Utatu Mtakatifu. Anasema hivi, Yesu akaja kwao, Mathayo 28:18.
Sawa.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuwashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Umesikia neno utatu hapo?
Amesema ukawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Swali.
Hiyo ni kauli ya Yesu. Sikiliza.
Sikiliza swali yangu.
Naam, naam.
Sikiliza vizuri ujibu kulingana na andiko. Na usipate shida, pole pole. Kuna hilo kwenye hilo andiko umetoa. Kuna neno Utatu Mtakatifu?
Hakuna Baba.
Unijibu kwanza. Kuna neno Utatu Mtakatifu?
Hapo kuna Utatu Mtakatifu.
Kuna Utatu Mtakatifu?
Naam, naam.
Umeusoma?
Kwa maana ya Baba, Mwana na Roho.
Hapana, Kidogo nijibu. Swali langu umesikia?
Naam.
Nimeomba andiko ambalo limeandikwa Utatu Mtakatifu ni usome. Kama halipo usiogope kusema halipo.
Tumesoma katika roho ya unabii.
Kwenye Biblia kwanza.
Na kwenye Biblia.
Wacha kwenda kidogo tafadhali.
Nimeanza kwenye Biblia.
Nataka unisikilize. Pointi yangu na usikie swali yangu.
Sawa.
Nimeuliza hivi, katika Biblia, yani Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna mahali pameandikwa Roho Utatu Mtakatifu?
Naam.
Wako wapi?
Nimetoa andiko kitabu cha Mathayo sura ya 28.
Haya.
Anaposema ukawabatize kwa jina la Baba.
Ninaomba kidogo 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 tafadhali, pole pole kidogo, pole pole.
Sawa.
Mathayo 28 fungu la 19. Biblia hii hapa, sawa? Nataka unionyeshe wewe unaona utatu uko wapi hapa. Unionyeshe ulipo, tena unipigie mstari. 18 28. Maadamu Biblia uko nayo, chukua Biblia yako, twende nayo hapo, unionyeshe. Naomba unipigie mstari palipoandikwa Utatu Mtakatifu kwenye Mathayo 28.
Sawa. Soma.
Chukua kalamu na karatasi. Nionyeshe hapo, nataka nisome Utatu Mtakatifu. Wapi? Niko hapa, nataka nisome. Chukua.
Tumesoma kitabu cha Mathayo sura ya 28.
Wapi? Nionyeshe, nipigie mstari hapo.
Ukawabatize, sikia, kwa jina la Baba. Sawa? Na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Haya.
Nabii wa Mungu Ellen G. White akitafsiri andiko hili sasa.
Kidogo Ngoja kidogo, kidogo, pole.
Nisikilize.
Tafadhali, tafadhali.
Naam.
Usiende haraka. Sawa eh? Usiende haraka. Mimi nimesema hilo andiko lililosema kuna Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimekubali lipo. Ila nataka la Utatu Mtakatifu umeliona wapi?
Naam. Tumesoma katika Biblia hii, sawa? Na tukasoma katika roho ya unabii.
Sasa mimi nataka nikupee hii Biblia kidogo.
Kitabu cha mafundisho ya awali. Naam.
Chukua hii. Naomba unipigie mstari pale hapo kwenye Mathayo 28 palipoandikwa Roho Mtakatifu. Chukua kalamu hii hapo. Nipigie mstari nisome hapo Roho Mtakatifu, maana mimi sioni.
Sawa, sawa, sawa.
Mathayo 28.
28 ukawabatize kwa jina la Baba, sawa? Hii hapo. Kwa jina la Baba, sawa, na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ambapo sasa nabii wa Mungu akinukuu andiko hili mafundisho ya awali.
Sawa. Sawa. Kidogo. Kabla unasikia swali yangu nilivyouliza.
Sikiliza Bwana Malosha. Naam.
Maana utaenda kunielewesha kwenye Biblia, kwenye roho ya unabii kama Biblia hujui. Sawa eh? Biblia hapo uliponionyesha Mathayo 28 hakuna Utatu Mtakatifu. Wewe umepata wapi? Mbona mimi sijaona hapo?
Nimetoa, asante.
Namba moja.
Nimetoa aya.
Haya, okay, sawa sawa, nisikubane sana maana msikilizaji atakuwa amejua.
Sawa. Sawa, nimetoa aya.
Haya, tuachane na hiyo. Twende ya pili, maana mimi nataka nikuulize maswali yangu. Hapo umenionyesha andiko. Sawa, kwanza umeshindwa kutoa andiko linasema Utatu Mtakatifu, imekosekana.
Nimetoa kwenye Biblia. Nimetoa kwenye Biblia.
Basi sasa hiyo sasa itakuwa ni ubishi.
Labda tu mawazo yako tu sasa. Naam.
Haya, jambo la pili nataka naomba andiko linalosema kwenye Biblia kwamba Mungu ana nafsi tatu. Naomba hilo andiko.
Asante.
Naomba Mungu ana nafsi tatu, sio uungu.
Asante.
Mungu ana nafsi tatu.
Asante.
Haya, chukua.
Ukisikia neno Mungu katika Yohana sura ile ya 4 aya yake ya 24, Biblia inasema Mungu ni roho. Wamwabudu huyo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Na nabii wa Mungu Ellen G. White anaandika katika kitabu hiki cha Dhiki Kuu Inakuja, lakini kuna tumaini. Tumesoma ukurasa wa 85 paragrafu ile ya 3 kwamba Nafsi ya tatu ya uungu ambaye angekuja si katika nguvu iliyopunguzwa bali katika utimilifu na uweza wa Mungu. Nikajenga swali kwako. Anaposema nafsi ya tatu ya uungu, je, ili itimie nafsi ya tatu ya uungu, tafsiri yake maana yake nafsi ya kwanza ipo na nafsi ya pili, kama ambavyo tumesoma katika Biblia na roho ya unabii ya uungu. Haiwezekani kuwepo nafsi tatu ya uungu, nafsi ya kwanza isiwepo.
Haya, sasa ngoja nijibu. Ngoja nijibu sasa.
Labda wewe nijibu kwenye hii aya.
Haya, wasikilizaji mnaosikiliza, mnamsikiliza vizuri Rumenera.
Naam.
Huyu alikuja akitetea Utatu Mtakatifu. Sasa ameukosa. Ameanza kutuuliza sisi tunaoamini uungu. Maana maandiko anayosoma anasoma nafsi ya tatu ya uungu. Huku akitutaka tena tuamini Utatu Mtakatifu. Sasa huyu yeye ana shida tayari hiyo. Kwa sababu kama angekuwa mkweli angetumia maandiko kutetea utatu. Kwa hiyo sasa ameshaungana na mimi, yeye anataka kujua uungu. Kwa hiyo kumbe utatu ni fundisho ya uongo, tuachane nayo. Jambo la kwanza. Hiyo na mimi namkubalia. Kwa hiyo uungu ndio unatakikana uaminike, na uungu katika asili ya uungu, sikiliza sasa, katika asili ya uungu kuna Baba, kuna Mwana, na hawa wana roho wao. Kwa hiyo Mungu sio wote ni Mungu, hapana. Yaani Baba, Mwana na Roho haisemi kwamba wote hao ni Mungu mmoja, hapana. Mungu mmoja katika Biblia ni Baba, ambaye huyo Baba ana mwanaye ni Yesu na wana roho wao mtakatifu. Sawa eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo uungu unavyofundisha. Sasa huyu wa utatu yeye hata maswali yake nashindwa hata kumweleza nimwelekeze namna gani. Maana hata kama nikimwonyesha ya kwanza ni nani, ya pili ni nini, hata kitu ambacho hakijaandikwa, kiujumla hakijaandikwa hayo. Na mimi nataka nibaki katika kilichoandikwa. Kila ambacho mimi hakijaandikwa sitaingia kujadili. Kwa hiyo mimi nimesema sina mahali pameandikwa nafsi ya pili ya uungu, nafsi ya tatu, nani nafsi ya kwanza ya uungu. Mimi sijaona. Hata mimi ungenionyesha, ungeniambia nikuonyeshe hiyo ya tatu. Zipo nyingi zimeandikwa nafsi ya tatu ya uungu, nafsi ya tatu. Sasa mimi kwa sababu sijaona hapo, mimi sitaki kwenda kinyume na maandiko. Kama utakuwa napo utanionyesha ya kwanza ni hii. Maana wewe ni mwenye kwanza, ni mwenye utatu, unaamini utatu alafu unaanza kutufundisha uungu. Kwa hiyo kwanza umekubali utatu haupo, ndio maana unaulizia uungu. Maana itakana utuonyeshe utatu uko wapi. Nafikiri hiyo nitakuwa nimeweza kumaliza.
Mpendwa msikilizaji, tumesoma nukuu kitabu cha Ellen G. White Tumaini la Vizazi Vyote, ule ukurasa 380. Lakini rafiki yangu Bwana Malosha, aya hii ambayo nabii wa Mungu Ellen G. White ameandika katika paragrafu ile ya pili, yeye ameipinga. Sasa mimi ndo nimeamini wazi kwamba kumbe huyu roho ya unabii anaikataa, na kwa kuwa anakataa roho ya unabii, huyu sio Mwadventista wa Sabato, maana Waadventista wa Sabato wanaamini roho ya unabii. Nami naenda kusoma andiko hili la mwisho kwamba kwenye kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa 380, nabii wa Mungu anaandika hivi: dhambi ingeweza tu kukabiliwa na kushindwa kwa uwezo wa nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, ya Utatu Mtakatifu, narudia, ambayo ingekuja katika uwezo tele wa uungu. Hasa huyu Bwana Malosha yeye amesema kwamba hii aya ni feki, hii aya ni bandia. Basi kumbe nimeamini wazi huyu bwana anapinga roho ya unabii ambayo nabii wa Mungu ameiandika kama nabii wa Mungu wa kanisa la The Seventh Day Adventist.
Nipe nikuonyeshe.
Asanteni sana.
Haya. Sasa huyo ni Rumenera na ndo amehitimisha hivi, lakini sitamshangaa kwa sababu ya uchache wa elimu. Uchache wa elimu. Ukijua Ellen G. White hakutokea Tanzania, sio Mswahili eh? Kwa hiyo vitabu vyake havijaandikwa kwa Kiswahili. Na kama kuna mtu anajua Kiingereza Nikakitoa hiki kitabu kinaitwa From Heaven with Love, kutoka na upendo kutoka mbinguni, ukurasa wa 450, paragrafu ya 3. Hajatumia neno Trinity, maana Trinity inamaanisha tree, tree ni tatu, kwa hiyo inamaanisha utatu, Trinity, utatu. Lakini nabii hatumii hilo. Tungelipata mahali limeandikwa Trinity tungesema sawa, lakini mahali nabii alichoandika Ellen G. White kwa Kiingereza anatumia neno Godhead. Hata kama wewe ni mpiga debe hujasoma, lakini ukisikia God si unajua hii ni Mungu. Sasa God na utatu mtakatifu wapi na wapi? Utajua Godhead, Godhead neno la Kiingereza Godhead ndio linamaanisha uungu. Kwa hiyo huyu ndugu yangu amebeba uzushi wa kupoteza, na utatu wachaneni nao. Hicho ndicho nitakachowaambia ndugu zangu, eh? Wachaneni na utatu mtakatifu kwa sababu haupo katika maandiko, haupo. Ndio unaona nukuu zote zimetolewa za Ellen zinasema nafsi ya tatu ya uungu. Sasa mimi sijaja kujadili na yeye nafsi ya tatu ya uungu. Mimi nimekuja kujadili na yeye fundisho ya utatu, tuamini au tusiamini? Ndio kichwa cha mada. Tuamini utatu au tuamini uungu? Mimi nasema mtu yeyote asije akapatikana katika fundisho la utatu, maana ni la uongo, halipo kwenye maandiko. Roho ya unabii unakuja unanitolea inasema utatu, nafsi ya tatu ya uungu. Sawa, hiyo ndo maandiko ipo, uungu sio utatu. Njoo hapa ukiwa unatetea utatu. Mimi mada yangu
nafsi ya tatu ya uungu.
Sasa mada yangu na yeye haikuwa tuamini uungu, hapana. Wala tuamini, haikuwa tuamini nafsi ya tatu ya uungu. Mimi sijaja kujadili na yeye. Mada ni tuamini utatu au tuamini uungu. Kwa mtu anayeelewa hiyo, nukuu zote zimetolewa zinazungumzia uungu. Hata hii Tumaini ya Vizazi Vyote, Waswahili wa Sabato, wale walioko hapa chini ya Kiswahili, division ya Kiswahili, division yote ya Mashariki, hili andiko limetafsiriwa vibaya. Mtu yeyote aliyeenda shule, ukiona inashindikana, si ugugo, andika Godhead ni nini? Kwa nini unataka kutung'ang'anizia tuamini utatu ambao haupo? Ni watu wametafsiri wenyewe wakiwa na akili zao. Ndio nikakuonyesha mfano, kuna andiko moja liko Yohana 1:18. Biblia linasema kuna Mungu Mwana. Hapo pameandikwa Mungu Mwana 1:18 Yohana. Lakini ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza au asili ya Biblia hakuna neno Mungu Mwana, kuna neno mwana wa Mungu pekee. Wewe huoni kama tafsiri ni mbaya? Kwa hiyo ndo hata ndugu yangu Lumenela hapa, shida ni elimu ndogo. Tukiri ukweli, kwa sababu huwezi kutafsiri Godhead ukasema utatu mtakatifu. Umewaiona wapi? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha ajabu. Kwanza mimi ningekuwa wewe Lumenela kwa sasa, huwezi ukaambiwa toa andiko linasema utatu mtakatifu, unasema Mathayo 28. Hiyo itakuwa ni shida kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba tuishie hapo kwa leo. Maana hiyo ya uungu au utatu, nafikiri mwenye kuelewa ameelewa. Na mimi niliitaka sana hii, maana nilikuwa nikimsikia akipiga kelele huko, walimu wa uongo wanatumiwa na mashetani, alafu kumbe yeye ndo anakuja kuingia kwenye hiyo. Wale wenye kuelewa nimesikia. Kwa hiyo Bwana Lumenela, waage watu, sema utakachokisema, sawa eh? Waage watu, tutaishia hapa leo. Karibu siku nyingine, mada ziko nyingi, hata kila siku tutakuja na kukaribisha, sawa eh?
Mimi nashukuru sana.
Haya, chukua hii.
Kwa wale wanaoamini maandiko matakatifu na roho ya unabii, sauti ya Mungu, nadhani wameweza kuelewa. Na kwa kweli fundisho la uongo ambalo shetani anazidi kulitumia, wapendwa wasikilizaji, kwa kweli ni kuwa makini sana katika nyakati hizi za mwisho. Mafundisho ya uongo yamekuwa mengi, ikiwemo hili fundisho la kukataa Utatu Mtakatifu ambavyo tumesoma katika Biblia na roho ya unabii. Wenu Norasco Fidelis Lumenela, Mungu awabariki.
Haya, asante sana. Sasa ndugu yetu amewaaga hivyo.
Na mimi ninatamani sasa niwaage. Na wengine wote mlioko huko mtaani, tunawakaribisha. Ukiona unataka kuja kufanya majadiliano na sisi, tuko tu hapa. Kwa hiyo tunakukaribisha, unakuja hapa kwa kama alivyofunga safari. Amefunga safari na amefanya vyema. Kwa hiyo na nyinyi mfanye hivyo. Maadamu sio vita, sio magomvi, ni kueleweshana tu. Unaona, ni kueleweshana tu, ni jambo mzuri. Kwa hiyo yeye amewaaga akisema kukataa utatu ni fundisho ya mashetani au ni uongo wa siku za mwisho. Lakini mimi nataka niwaambie ni kitu ambacho hakijaandikwa mahali popote. Ndio maana umemwona yeye mwenyewe amegeuka, tukaanza kutetea uungu. Nafsi ya tatu ya uungu sio mada yangu na yeye leo. Haya, baada ya kusema hayo mambo, basi mimi niweze kuishia hapo. Na mimi nawakaribisha sana kwao, karibuni sana wote walimu huko, na msije asije peke yake. Wachungaji wa Kisabato msijifiche mahali muje nyinyi. Najua nitaka nichukue kanuni ya Kisabato, lakini naona hatujafika hata huko. Muje nyinyi. Maandiko yaliyotumika hata si maandiko. Unaona eh? Kwa mtu anayefuatilia hata akiangalia kimeandikwa nini, kimesomwa nini, unaelewa kabisa. Kwa hiyo hata ndugu yangu Rumenera ameenda kusoma Mathayo 28 akiwa ameipelekea utatu kichwani. Yaani unaenda kusoma hapo hakuna utatu, hilo kauweka. Si kwamba ni mtu ambaye haoni kama haipo. Ila anataka tu kile anachokiamini kiweze kuwa hivyo. Basi mimi ni washukuru wote. Karibuni sana, naomba tuombe kwa ajili ya kufunga. Asante, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa nasi tangu mwanzo hata mwisho. Tumeona ya kwamba uko Mungu pekee ambaye ni wewe Baba, lakini yuko na mwanao Yesu, lakini pia umetujalia Roho wako mwema katika maisha yetu. Asante kwa kufunua uongo unaoendelea kuenea duniani leo wa utatu, Mungu wa Roma. Tunaomba Baba uwasaidie watoto wako kuweza kuepukana na fundisho hili la ajabu. Asante kwa sababu utakuwa pamoja na sisi ukituongoza na kutulinda, kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amina. Haya, tunaomba wapendwa tuishie hapa. Karibuni tena siku nyingine kwa kadri litakavyowezekana. Basi tuweze kuishia hapo leo. Wacha tukaendelee na majukumu mengine ambayo yapo. Asante.